Mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Give us that song. We thank you, Father. We bless you, Lord. Oh,
Oh, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu
Ni Baba wa milele.
Oh, neema zako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo.
thank you, Jesus. Niamkapo
Oh, neema zako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
asubuhi na mapema.
Dadi,
Neema yako fadhili zako kila
asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Lift your worship, your Lord.
Dadi, usifiwe Baba, uinuliwe Dadi,
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe.
E Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Dadi,
Oh, yes.
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe.
E Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Dadi,
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe.
Nikikosewa na maisha, wanipa tumaini ya kupata maisha Baba. Wajaponicheka majirani wangu, wewe uko upande wangu. Uhimidiwe Yawe.
Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Kulala kuamka ni kwa neema yako Bwana. Utukuzwe Yawe.
Neema
Yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. It's by your grace we are here again. We love you and we praise your name. Hallelujah. Praise you, Lord. Put your hand together. Let's give him praise. Let's give him praise. Hallelujah. Let's rejoice in the house of God. Rejoice. Somebody rejoice. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. It's a wonderful, wonderful to be in the house of the Lord this morning. Amen. Let's have our seat in the presence of God and hear what God has today in our life. I want you to appreciate the praise and worship team.
Just put your hand together. Thank God for them. Thank God for the great work. I believe that this is a small beginning. It's going to be higher. Hallelujah. They are going to rise up a standard day after day. In Jesus' name. It's another day. Look at somebody and tell somebody it's another day. And I hope today you will not be disturbed with the rain, this hot, because the rain is helping us. At least the atmosphere is somehow better. Abi? Hallelujah. The atmosphere is somehow better, and therefore we thank God. It is a wonderful day. Amen. So look at your neighbor. If your neighbor is not smiling, smile. Transfer some joy to somebody, because maybe in the night there was a struggle. You never know what the person went through in the whole night. Eh? Hallelujah. So good to see you, every one of you. It's a good morning. So let's look into the Word of God, because this is a major reason why we gather today, to hear what the Lord is saying. Amen. I want to teach you something about the power of thanksgiving. The power of thanksgiving. And I want you to read from Psalms 50. We are reading verse 14 and 15. Somebody say the power of thanksgiving. Yes, I would like you guys to shout so that also the camera will capture your voice, because I normally look into my videos, and when I tell people shout, when I tell people say this, I can't hear it anymore when I'm watching my preaching. So you need to raise your voice. When we get our permanent place, we have these microphones that drops everywhere, so that people, when they shout, it capture everywhere. But this is a rendered place. We can't put a lot of money in a temporary place. Hallelujah. So I want you to shout the power of thanksgiving. Amen. So Psalms 50, verse 14. Offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. Verse 15, it says, and call upon me in the day of trouble, I will deliver thee, and thou shalt glorify me. Hallelujah. There is a day I spoke about uprooting an evil day from your calendar. Uprooting an evil day from your calendar. Also, I reminded you that the Lord God loads every day with a good benefit. Every day is loaded with a benefit. The day I told you, you have to understand every day is loaded with good things. God has loaded every day with good things. But there is a day that the devil projects into our solar system and capture information about you. And then they project and they set up some traps an evil day. That that day you are celebrating is a day after celebration you are going to cry. It will not happen to you. And they say that that day when you are about to get married to that your beloved one is the day you get an accident. May the Lord forbid it will not happen to you. That it will not be your portion.
This is the reason why I told you it's a good thing to uproot an evil day from your calendar. The evil day in your calendar is not planted by the Almighty God. It's planted by your enemies. And whenever I talk about burying your enemies so that you can enjoy your life, some people criticize me. They say, why do you bury your enemies? Why don't you leave your enemy? There are people that don't believe in Jesus, and God is favoring them. They don't follow God, but God is blessing them. And I told you one day that there are people that can live long, not because they are righteous, but because of evil. And there are people that can live a very short time on a duration on earth because of the good thing they are doing. God allows them to live long so that he can allow them to repent. He wants them to repent. That's why he prolonged the wicked man's life on earth. Hallelujah. And God shortened the duration of some people who are righteous so that because when they live long, they may mess up. It is in the Bible, your Bible. So anything with God can happen. Anything can happen. Amen. Anything can happen. So today, we are looking into the power of thanksgiving. Thanksgiving provokes the heart of God. Thanksgiving provokes the heart of God. And thanksgiving moves the God's heart to release a blessing to our life. Thanksgiving moves God's heart to release blessing to our life. Hallelujah. It is thanksgiving that has power to provoke God to release that which is supposed to be a blessing in your life. You know, the major blessing that we are looking from God now is not anything else, it's the Holy Spirit. The major blessing that you need from God after you are saved is the Holy Spirit. There is no any other blessing. Once you get the Holy Spirit, you have got the maximum of the blessing. Because when you receive Jesus, God gave you everything that he has. Do you remember this? I spoke it and we were there. Once you receive Jesus, you receive everything that God has. Everything that God has is entitled within Jesus. So when you receive Jesus, you receive everything. And when you receive the Holy Spirit, God himself comes to you. Umenipata kweli? When you receive Jesus, he has given everything. But when you receive the Holy Spirit, he has come himself. The Bible says, I and my Father will come and will dwell with them, and they shall dwell with me. God will come down and will dwell with you. So listen, you are a very powerful person. You know why? You can contain God. You can contain God. See, even the whole world, it can't contain God. You can't contain God. Because he says heaven is a place where he sits. And his throne is in heaven. And his feet are on earth. And he's sitting. He cannot dwell in any house. He's bigger than any house in the world. But you, he can dwell in you. So you are a big person. Oh. You are a very powerful person. If you can carry God like this, oh. Look at somebody and tell, hey, now you carry God, oh, you are favored. Make sure you are carrying God, eh? Make sure you carry God. Carry God, oh. Carry God. Because if you don't carry God, you will carry something else. There are some things that you may carry. Make sure that you carry God. In 1 Thessalonians chapter 5, verse 16, the Bible says, rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ. Hallelujah. In everything that you go through in life, the Bible says we should give thanks. Reason why? Because thanksgiving provokes God's favor. Thanksgiving provokes God's blessing. Thanksgiving encourages the heart of a giver to give it again. Hallelujah.
There are people that don't have appreciation again at all. There are people that don't have appreciative spirit, a gratitude heart. They don't have. You give them something, they receive like you have offended them. I have experienced this to my boys and my girls here. Some people, you just offer something, 100 shilling, and you give the person. The person receive it like you have offended the person. And it was mine. It was not yours. I am the one giving myself freely. You have not borrowed me. I just wake up and I feel, let me give you 100 shilling. Since you came from morning now up to now, how many hundreds have you collected on the road? I'm asking you, how much have you collected on the road? Have you collected any? When somebody do something good, even small, appreciate the person. Have a heart of appreciation. Appreciation to man also provoked God to release more to the same person so that he can continue to give it to you. Hallelujah. It builds a heart. Eh? It lifts the standard. Because if you give somebody 100 shillings and the person say, thank you. Thank you so much. I really appreciate that you think that, because men love praise and men love good talk. Eh? When you talk to men good, you talk to men well, then you give somebody, you say those words, the person will think, if I give 100 shillings, the person, this is how the person is talking. I will give 1,000 and see how he will talk. Hallelujah. So I want you to know, children of God, that any man, any woman, anybody do anything to you, thank God. Thank God and thank him. Appreciate him. Hallelujah. Have a heart of appreciation. Give thanks to God on everything and anything. Thank God of everything and anything. Have a heart of gratitude. A heart that celebrates the gift that you have received. Because what you have received is appreciated. If you don't appreciate by giving thanks, whatever you have received depreciate from you. What you receive as a gift and you don't give thanks to God, that thing will never build you up. That thing has been disfavored. Therefore, if you don't appreciate, you have disfavored what you have received, and therefore it will depreciate. Hallelujah. So whatever you cannot appreciate, depreciate. So I want you to learn to appreciate. Appreciate the day that the Lord has given to you. Some of you, you have 30 years, and people don't live 30 years. Some of you, you have 100 years. Do we have somebody here with 100 years? Do we have 100 years here? They are there. You people, you don't understand. The Bible says one day, 1 year, 1,000 years to God is one day. How many days have you lived here in the eyes of God? Nyinyi mnataka tu realm of the flesh. So the realm of the spirit, if somebody begin to talk, you don't understand. So many of you, you have lived 100 years here. In the eyes of God, 1,000 years is one day. And one day to God is like the past yesterday. Moses says so. So, how many of you have lived 1,000 years? More than all of you. So many. In the eyes of God, in the spirit, you have lived long. But in the eyes of men, we are lesser. 50 people here, 50 years, 60, 40, 30, 20, 10, 5. I can see also 3. Hallelujah. So whatever level you are, I want you to know that there are some people who have died at that level you are still living. Thank God for that life. Appreciate God when you see a new day. Thank God when a small opportunity opens to you. That small opportunity is a window in the eyes of God. Almighty God will use that window to open the door. And when you thank God, the door will open the gate. Once you see the gate, you are free to see the world. Hallelujah. In the book of Zechariah, chapter 4, verse 10, the Bible said, despise not the beginning of a small thing. Don't despise a new beginning that is a small. Any small that you see in your life, It will become big if you have a heart of appreciation, a heart of thanksgiving. A small thing that began in your life will become big very, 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 very soon. Hallelujah. So despise not the starting point where you are. Don't despise the beginning, because it has a greater end. It has a big end. Every university you see today, it started like a small baby class somewhere. Are you listening? Every mega churches you see everywhere, it started with two people in a room as a fellowship. Every supermarket is started like a kiosk. The big hotels starts like a small restaurant, small, small caves. But what makes the elevation? What makes the promotion? The heart of appreciation, the spirit of thanksgiving, the commitment to the principles of business. Hallelujah. Because if you appreciate, that means you are faithful to what God has given to you. Faithfulness is a way that God uses to promote people. Faithfulness. Hallelujah. So I want you, I may teach you so many things here, how to make it, how to connect your positive energies financially, how to help you achieve some goals in life here. But I have to teach you the principles, because these are the pillars. You see these things? These things are called the principles of this room. See, when you shake it, this one shake. This one is a principle. These pillars. Principles are pillars. If you want to reach somewhere, you look at the principles. It's already connected. You want this house to continue standing? Principles. If you remove these principles, these pillars, the house will go down. Am I right? So in every dimension, there are principles and rules and regulation on how to make it. So thanksgiving is part of it. That is very powerful. The power of thanksgiving can destroy the powers of darkness over your life. I want to repeat that again. If you have a heart of gratitude, that only thanksgiving has power to deliver you from deliverance of these wicked people or wickedness of the enemy. The heart of appreciation carries power to save your life. Thanksgiving only, it can take you far in life. Thanksgiving. There are 2 points in this scripture. It says a sacrifice of thanksgiving. I will offer unto you, unto God, a thanksgiving. Now listen. This type of thanksgiving we are reading here is not the one you thank God from abundance. This is the one you thank God from sacrifice. Mumenipata kweli? This type we are talking here, this one is a thanksgiving that you give to God out of sacrifice, not from abundance. You don't give thanksgiving because you have it. You give because you don't have. That's why you give this type. I hope you people, you understand. Because you people, you think, I have to, if I receive, I thank God. I have prepared a foundation, a basement of thanksgiving. I told you, it's a heart of gratitude that will provoke the blessing of God into your life. Different type of blessings will come. Even deliverance is part of blessing. God will bless you by delivering you from your trouble. It's a blessing. Hallelujah. So I have just told you, That this type of thanksgiving here is not the one you give from abundance. It's the one you give from sacrifice. The one that you don't have it, so you sacrifice. You give it. This is the one we are talking about. Now, there is a second thing here in the same verse. It says, and pay your vows. Somebody say, pay your vows. So now, thanksgiving goes with a vow. And I want to encourage some people here from today. Try use this strategy of vow. A prayer of vow. You will see what will happen. The other day I talked to you about the sixth dimension of giving, and vow is part of it. A prayer of vow is very, very powerful. But it works with thanksgiving. When you vow to God, the Lord will do it immediately. And he will be waiting for you to thank him. Say, Papa, I want you to help me this. If you do this for me, I am going to do this 1, 2, 3. That's a vow. Vow to God. If Lord, some of you, you are stagnant in some things in life now. Some of you, I know. You have some challenges. You are stagnant katika mashimo fulani ya maisha. I want to tell you the truth. If you vow to God, Mungu kinifanyia 1, 2, 3, and you mean it, you are going to give thanksgiving. You are going to do 1, 2, 3. Haitachukua muda. Haitachukua muda, wapendwa. It will work faster like magic. It will work like magic. That's why people say, hey, they have joined a magic worker. That man is a magic worker. When I help you and that problem is solved with my magic, that magic will stay with you forever. There is no any fake miracle here. Because it's the working of God. Hallelujah. I am just preparing you. Any circumstances you are in, the Bible says continually we should give thanks to God in all circumstances. So what are you in now today? You are in debt, thank God. Uko kwa madeni? Shukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Tala. Kuna wakati mmoja mtu mmoja aliniambia ana deni ya Tala, ana deni ya Mshwari, ana deni ya sijui nini, ana madeni kwa vyama vyote vya Kenya vyenye vinakopesha. Nilimwambia neno moja, thank God, because kulingana vile ilivyo si rahisi kutoka. The only power ambayo inaweza kutoa ndani ni Mungu. Just thank God. So, ni ndoa inasumbua, thank God kwa hiyo marriage yako. Ni magonjwa kila wakati, thank God kwa ajili ya magonjwa. Unajua wengine mnatabika na mna matatizo haya magumu kwa sababu hamfurahii mambo ambayo hamjui kushukuru. Hamjui kushukuru na hamjui hata hamna furaha nayo. Hata saa hii umekuja kanisani, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yamekukumba hautaki kucheka. Yaani uko pale pale umekasirika, hata nahubiri huyu lakini unafikiria matatizo yako. Nataka niwapatie dakika mbili, kila mtu acheke. Ehe, namna hiyo. Kila mtu acheke. You can laugh, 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 laugh. Look at somebody who is not laughing and laugh. If you cannot laugh, look at your partner and laugh. Hallelujah. I say I'm giving you 2 minutes. I want you to laugh now. People don't understand, eh? This is not the church I need. Me, I don't preach church like this. I say I want 2 minutes, people to laugh. Begin to laugh. Yes, yes, like that. Yeah, begin to laugh. Begin to laugh. Try to look a partner and laugh with your partner. Because the Bible said two are better than one. So look at somebody and laugh with that person. Laugh, laugh. Because there are people that don't laugh.
Laughing is a medicine. It's going to help you. Like that. Laugh. Don't hold your cheeks like this. Oh, laugh, laugh, laugh. Like that. Provoke it. Where is the keyboardist? Help people to laugh. Help people to laugh. Let the people laugh. Stand up, everybody. Begin to laugh. Give somebody high five and laugh. Laugh, laugh, laugh. Because the devil has seated on people. They don't want to be happy. Laugh, laugh, rejoice. Hallelujah. Yes, laugh with somebody. Take a partner and laugh with somebody. Yeah, like that, like that. Two are better than one. I say two are better than one. One will chase 1,000. Eh? Two will test 10,000. Laugh, laugh. Hey, have you finished? No, I have not seen your tears. I have not seen your tears. You need to laugh until tears. Eh? Hallelujah. Okay. Tell somebody, if you don't want to laugh, the devil will laugh after you. You may be seated. Okay. Psalms 103. Read it for me quickly. Prepare the Bible. Psalms 103. Read verse 1 and verse 4. 1 to 4. Another person, go to Colossians 2, 6, 7. Go on, read. Kiswahili, soma.
Zaburi 103 kuanzia
Ndio nilisema, we anza tu kusoma. Yeah, ndio hiyo nilisema tayari.
maandiko yanasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana. Ndio. Hallelujah.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
zote. Akusamee makosa
Akusamee makosa maovu yako yote.
maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote,
Aponya magonjwa yote.
aukomboa uhai wako
Akomboa uhai wako na kaburi.
na kaburi, akutie taji ya fadhili.
Akutia taji ya fadhili. Angalia, mambo haya yanatajwa kwa sababu haujasahau fadhili zake. Simamia hapo. Wewe soma yako. Nilisema kitambo Colossians 3 chapter 6 verse 6 and 7. Colossians haifiki. Pengine haifiki. 2 6 to 7. Hauko pale ama hakuna?
6 inasema, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk we in him,
Walk ye in him,
rooted and built up in him,
rooted and built up in him,
and established in the faith,
established in faith,
as ye have been taught,
as ye have been taught,
abounding therein with thanksgiving.
abounding therein with thanksgiving. Hallelujah. Somebody else, Isaiah 12, verse 4 and 5. Another person, James 1:17. So when you get your own, you say, I'm reading this one. Another person, First Chronicles 16:34. Open there, another person. Another person, Hebrew 12:28. Let's go.
I'm reading Isaiah 4, 12, 4 and 5.
Go on.
Biblia inasema, na katika siku hiyo mtasema,
Na katika siku hiyo mtasema nini?
mshukuruni Bwana, liteni jina lake, yatangazeni matendo yake
Mshukuruni Bwana. Liteni jina lake. Yatangazeni matendo yake kati ya mataifa.
kati ya mataifa, litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka.
Litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Bwana mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote.
Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na ijulikane haya katika dunia yote. Amen. Mwingine amepata ingine yake. James 1:17.
James 1:17, the Bible says, every good gift
Inasemaje? Every good gift
and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is with no variations, neither shadow of turning.
and every perfect gift is from above, cometh down from the Father.
Of his own will beget he us with the word of truth, that we should be a kind of first fruits of his creatures.
Hiyo yote ni 17, eh?
18, up to 18.
Chronicles 16:34. Kuna mtu amepata hiyo? And again, I want to correct something as you guys, you continue. If I give you a scripture, don't read so many. Just go to what I mentioned. If you read many, it will mess up what I want to say. Okay. First Chronicle 16:34, Hebrew 12:28, Psalms 95:1-5. Nani amepata hiyo?
First Chronicles 16:34. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Thank God for he is good.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeah, fadhili zake ni za milele. Hiyo ni iko pale. Mwingine Hebrews 12:28.
Ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Ya kumpendeza. Amen. Psalms 95 verse 1 to 5. Hiyo ndio ya mwisho.
Biblia inasema njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Okay.
Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Amen. Now, I want all of us to have a heart to appreciate God and appreciate one another. Thank God and thank people. Thanks does not go to God only. You give thanks to people here. Nashukuru watu. Hallelujah. You thank God for what God has done in your life. You are a woman. You carry belly from 9 months. You give birth. Thank God. Hallelujah. You are a man. You have managed to marry a wife. Thank God. Mi sijaona couples wakiletanga shukurani kwa Mungu. Mi sijaona. Mara nyingi couples wamefanya wedding, wamemaliza, hawaletangi shukurani. We need to give thanks to God. Always thank God in everything. Hallelujah. Especially anytime you start a new thing, you start with God. And when you finish, appreciate Him. It's a time where a lot of us, we are going to have movement and traveling. When you reach at the end of your journey, thank God. Amen. Thank God. Just lift up your hand and appreciate. Say a word of appreciation. You wake up in the morning, thank God. In the evening, appreciate Him. Hallelujah. The food you eat, thank God. Everything. Let it become a character, a habit, a spirit of be used to do that. It looks like it will be a habit, but it's a good habit. Always, thank God. Thank you. And if you want to know people that don't have appreciation to God, you look at the way they They relate with people. Yeah. As I said, you do something good to somebody and they think like you were supposed to do more than that. It's not their own. It's like it is your right. Huh? No. It's my own. No. Jesus says, whatever you have, you have power to divide the way you want it. Amen. So whatever I do, if I appreciate you with anything, you thank God and you appreciate. Even me, I expect some people to give me appreciation and thanksgiving here. You bring something good. You say, Papa, Papa, thank you. This one I give to you. And I want to reveal to you information that will favor you in the eyes of God. Anytime you go to a man of God and you tell a man of God like me, thank you so much, may the Lord bless you. It will never work. I have revealed the truth. Go to deep. Go to heavens. That is the truth. You people here, sitting here under the sound of my voice, if you come to me and say, may God bless you, Papa, God will favor you. God, he will never do anything among them. He will never. You know why? Si unaona mahali umekaa na si unaona mahali nimesimama. Hebu tupa maji juu, yatakaa juu ama itarudi chini? Tupa jiwe juu, itakaa ama itarudi chini? If you want God to bless me na maneno yenye unataka kusema, you do something. Nunua shati niletee. Papa, najua mashati yako haifikani kama hii, lakini hii ndio Mungu ameniwezesha. I am blessing you. Thank you so much for what you have done. If you give it to me physically, God anatumia hiyo to do what your words imesema. Sasa atafanya nipate mashati yenye iko kwa hiyo viwango, hata kupita hiyo umenipa. Mnaelewa? Ukitaka kubariki mhubiri, mtu ambaye anakufundisha mambo ya Mungu, ama a man, a senior man, you don't just speak. You do something physically. Are we together? Please let me ground you with a word. Galatians, let's go to Galatians. I want to confirm this. I want to confirm this I have just said. Mnaweza kusema na natunga haya maneno. Hii mtu naye ni mzuri, lakini utunzi wa maneno. Anatunga maneno mpaka tunaona kama hatufai chochote. Unafaa. Mwambie jirani unafaa. Ni truth tunajaribu kukusaidia. Unafaa. Hebu angalia, iko maandiko katika Galatia. Nimesahau ile andiko. Ila nasema ya kwamba kila mkufunzi amshirikishe mkufunzi wake, kila mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake na mema yote. Iko katika Warumi ama Galatia? Wagalatia. Hiyo ni Wagalatia tu, inakaa tu kama Wagalatia. Kila mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake na mema yote. That place inaongea kuhusu physical things, kwamba sisi tunawaletea vya rohoni na nyinyi nanyi mnaleta kwetu vya mwilini. Ng'ombe usioilisha ikajaa haiwezi kutoa maziwa. Mmepata hiyo maandiko? Wagalatia. Iko kwa Wagalatia 6 hapo. Hebu tafuta kwa 6 hapo. Kama hakuna angalia 7 sijui ngapi. Area hiyo hiyo. Umepata? Ehe.
Wagalatia 6:6.
Ehe, sinaona ninakoseanga tu hapa hapa.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Kila mmoja sema mwanafunzi. Sema tena mwanafunzi. Amshirikishe mkufunzi wake na nini?
Katika mema yote.
Katika mema yote. So haiko vice versa. Hii maandiko mmesoma katika inazungumzia mambo yanayoonekana. Sisi ambao ni walimu wa kiroho tunawapatia mambo ya rohoni, na nyinyi mnarudisha mambo yanayoonekana. Papa, unavaanga socks? Nimekuletea. Sikuwa na hela, nimenunua ya 50. Nimekuletea. Mimi nitapokea. Hakuna mtu tajiri ambaye amewahi kuwa ametosheka pesa.
Hakuna. Hakuna. Ukipeleka hata kama ni pesa kidogo tu, anashukuru. Na una mlango wa kumpatia. Usisema ana pesa siwezi kumpa. Mtu ambaye ana pesa ndio mtu wa kupatia pesa. Kama mjui ni hiyo ndio siri. Pesa ukipatia mtu, wewe unatafuta nini? Si unatafuta baraka Mungu akubariki. Sasa kila mtu senior kama mimi ukinipatia hela ni sawasawa na kupanda katika shamba la rutuba ambayo limepaliliwa tayari. Kwa sababu upande wa hela unataka na umeona hela iko. Sasa panda katika hiyo. Mnaelewana? Tunaelewana? So unarudisha shukurani kwa matendo. If it's a spiritual man like me, you return it by hata wacha mimi. It's because I present the King of Kings. But even the president, you are not supposed to go before the senior people of authority kama hawa na maneno matupu. Asante, umenisaidia, nimewin election, ile proposal yako imenisaidia, nashukuru. Usemi hivyo. Unatoa kitu kwa account, unaenda nayo, lakini president ana hela, lakini unaenda nayo. Nasema baba, hii mfuko nashukuru, umenisaidia. Bwana asifiwe. That's how it goes. A senior man, you don't talk words, especially spiritual people. Carry something in the hand. Wangapi mtafuata hiyo tabia? Ni tabia mzuri, itakufungulia malango zaidi. Ya, ni tabia tu unajizoesha tu. Yaani we huna, na mimi naangalia, mnajua mfalme. You don't go before the king empty-handed. And it's scriptural, is written kwamba mtu asije mbele yangu mikono mitupu. Inamaanisha nini? Kwa sababu ni mfalme. Niambie Mungu anasema nini? Na yeye ndio mwenye kila kitu. Anasema a thousand hills, eh? A thousand cattle, sijui a thousand hills ama what on the mountain, eh? Is mine. Anasema silver and gold is mine. Haggai chapter 2 verse 8. Anasema silver and gold is mine. Ni nini mtanitapatia? Anasema hakuna, because wewe na vitu vyote unataka kunipatia, all of them belongs to me. All of them belongs to me. But why is he saying that you should not go before him empty-handed? And God is full of everything. Some people say, God has everything. Oh, there is no need to give him anything. Give yourself. If you can't give anything, give yourself. Hallelujah. So, giving to senior people is appreciation. It's also thanksgiving. I don't like always to see people coming to me empty-handed always. Sometimes also come with something. Yeah, come with something. Don't think that any time I stand there and I say, take this 500, go and eat lunch. Usifikirie ni right yako. It's not your right. Hallelujah. Your right is what you have worked for. Is what is your right. Especially these guys I'm working with. I always appreciate them. 200, 100, and they jump. They rejoice. Eh? But you find a few of them coming back to you, Papa. This one is a Coca-Cola. Is a drink. Coca-Cola is how much? 50 shillings. Hawajawahi ku afford 50 shillings wakaninunulia Coke. Na kauka kwa ofisi kutoka asubuhi. Eh? Tena mimi kwa ofisi nimewapatia chai ya maziwa mpaka nimefuta. Nimekuja saa hii nimewarehemu tena nimewarudishia. Nilikuwa nimesimamisha kwa sababu wana tabia mbaya. Mtu anakunywa hata vikombe na mwaga hapo sukari na mwagwa nini kwa sababu hawajui inatoka wapi. Vikombe wanapasua, wana masahani wana, na mimi mwenyewe ndio nimenunua na hawajui imetoka wapi. Wanyime chai wakauke. Wasichana wanatoka hapa na vijana wanavuka town, mnaona kwa barabara huko telecom shop, watu watu watu, waulize wanalipwa pesa ngapi. Mtu kwa mwezi anaweza tengeneza hata 2500. Usifikiri watu wananuanga hiyo masimu kila siku. Kama hajauza, mpaka uwe na ulimi mzuri uongee na watu, ulete watu wanunue. Wanunue. Ndio upate hela. Sasa wewe hapo unakaa vizuri. Jifundisheni kushukuru waume zenu. Wale wamama ambao mmeolewa, shukuru mume wako. Jaribu kushukuru sana kwa sababu kwanza ni bahati, naweza kusema ni bahati kuolewa.
Wewe una bahati. Una bahati. Umeolewa. Mwangalie mtu mwambie umeolewa. Una bahati. Una bahati. Ya, kama umeolewa una bahati. Kwanza sasa wacha tuweke, kwa sababu uko ndani ya Kristo, let us put it this way. Because you are married, you are blessed. Because bahati is good luck. Good luck, blessing is beyond good luck. So you are chosen. There are so many girls, they are not married. They are better than you. I'm telling you the truth. So many women, they are not married. They are not. They are better than you in every corner. Everything. But that man aliona wewe ndio best. Na akachukua. Kila mtu ana kitu chake. So thank God because you are married. And for the man, if you are married to a wife, thank God, because many of them are women, but they are not wives. So if you happen to marry a wife, appreciate. Kneel down and thank God. Yeah. Yeah, we're supposed to dance. You're supposed to dance. Have you ever danced in the house because you have found a wife? Me, I have done it. Even though I have gone through sorrow with her. Sorrow. Unajua sorrow? Matatizo. We've gone through. But I have done it. Because I cannot exchange her. Are you listening? I cannot exchange her to somebody else. I'm the one that told you if you marry the demon, you have to pay the price. The demon become an angel. There is no room for divorce. All of you that are creating room for divorce, it's because of you don't understand the scripture. That's why. So when you see a big bishop has divorced his wife and married another one and is continuing to preach and people following him and miracle taking place, you think, kumbe mtu anaweza acha tu na aendelee. Haiwezekani. Hiyo yote inaitwa disqualify. You have disqualified yourself. Yeah, run the race now, run the race. But you don't obey the rules of the game. Peter, kuwa number 1, kifua mbele. Wewe ndio umetangulia kwa kamba. Watu wanasema number 1 nani? Ni huyu. But disqualify. Why? Si nyinyi ni mashabiki wa mipira? Si mtu anakuwa mbele, ule nani anaitwa nani ule? Ule jamaa anaitwa nani? Si ako mbele kabisa. Amepita kamba, wakapiga, akafanya hivi na akafunga. Hata pale hauoni kichange. Why? Because tayari hata yeye mwenyewe anajua tu alikuwa offside. So you need to dance. Me, I have been dancing for my wife. Am I right? Yeah. Have you ever danced before me? You need to thank God. Mke wangu huyu nimecheza. Mimi sihubiri injili ambayo sijafanya. Nachezanga mbele yake, watoto wangu ndio hao. Nacheza hapa mbele yake nasema, Huyu namwimbia. Kwanza nilikuwa namwimbia hata nyimbo za kawaida hizi. Anaitwa Rosie. Nilikuwa namwimbia Rosie, Rosie. Ningekuwa na pesa, ningepanda ndege, nije kuishi huko karibu na wewe kwa sababu ya nene nene nene. Rosie, Rosie. Sasa ukifanya namna hiyo ndoa inakuwa tamu. Ndoa inakuwa nzuri. Ya, inakuwa mzuri. Lakini yeye kwa sababu haelewi nikifanya hivyo, sasa hiyo ni nyimbo za dunia. Ni zangu na wewe. Hao watu walikuwa wanaimba kwa ajili ya watu wawili. Ukitaka kuimba Mungu pia unaimba. Katika kitabu cha wimbo wa Suleimani, Songs of Solomon, it talks about things like that. How you can stir up the love of your wife and the love of the husband. You can stir it up. It talks about Jesus and the church. The church is the wife of Jesus Christ. Mnaelewa kweli? Sasa na wewe, si mfano maandiko yanasema kama vile Kristo analipenda kanisa, ndivyo mume apende mke wake. Si ni maandiko hiyo? Sasa mimi nafanyanga hivyo. Sasa ukinipata nikifanya useme huyu jamaa namna gani? Hata katika Kristo ziko. Si hata katika Kristo ziko, tuna dance. Na unajua hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Kwa kunichagua niwe wako, Asante, asante penzi wangu, asante. Penzi wangu ulivyoumbika, katika viumbe umezidi wote. Sijui. Mimi naona mioyo yenu inataka niendelee, lakini sijui. Sijui. Hizo ni nyimbo za kuwasaidia katika nyumba. Hata mama na baba tu, weka hiyo wimbo, funga peke yenu wawili, dance kwa nyumba tu, kwa kunichagua uwe wako.
Asante.
Asante mpenzi wangu.
Asante.
Kwani unataka kwenda kudansi kwa disco? Weka kwa nyumba yako, cheza na mkeo. Hiyo itaponya ndoa yako. Hii kukaanga mmesura, mmekasirika kule, wengine ameangalia, haiwezi wasaidia. Mtapoteza miaka mingi na mtakaa namna hii, na mwisho mtakufa muondoke dunia hii mkiwa hamjafurahia maisha yenu. I want to tell you that. Why waste time na vitu ambavyo haviwezi kurekebika? If you want to follow God, once you are married, you must live a life ambayo hiyo ndoa inataka. Utafurahia. Are we together? So dance before your wife, dance before your husband. Appreciate her. Amepika chakula, imewekwa chumvi nyingi, imeharibika kabisa. Angalia kando, lakini jikaze tu. Ndio, lakini si hii nayo. Wengine kama mimi hasa wanafikiria sasa nilioa nipikie hivi sasa hivi. Na nilikuwa nikipika peke yangu na kuka vizuri, sasa anakuja ananiambia ananisaidia sasa hii. Anyway, ni mke wangu. Maandiko nasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Sasa unasahau hiyo. Unajifunza hivyo mpaka unazoea. Unakula vizuri. Appreciate one another. Appreciate one another. I don't want to go into deep secret za uponyaji ambazo zinatokana na appreciation. Why? Because imebeba mambo mazito na ya ndani ambao majority wenu hamuyajui, na kuna watoto wadogo hapa. Yes. But I want to show you how vow and a thanksgiving can deliver you and set you free. God is really, and he says that if you give me thanksgiving, pay my vows, I will deliver you the day of trouble. Let me talk to you. Let me show you something, a scripture. Somebody was in dilemma, and it is God himself who put the man into dilemma. And the man had nothing. If God becomes your enemy, what will you do? Where will you go? How will you pray? If God becomes your enemy, how will you pray? Who are you going to pray? A man, God put him into a dilemma. This man alijua the only prayer inaweza kumtoa ni vow. Na wale wote mko kwa matatizo kama hiyo, nawapatia hiyo. You need to deploy this type of prayer. Your life will be saved. Your children will be favored. Anything that you are going through, God will favor you again. Why? Because the power of vow is a power that touches the heaven of God. And God has no choice, but he will release his hand, stretch it towards you. Let me show you a scripture in the book of Jonah, chapter 2. Look at Jonah chapter 2, verse 10. Read it for me.
Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
So, that is verse 10.
Yeah, chapter 2 verse 10.
You see? But there is something that Jonah did. Can you go back before that? Read for me verse 8 and 9.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya nini? Ya shukurani. And then
Nitaziondoa nadhiri zangu.
I will pay my vows. Then immediately when he mentioned, I will give thanksgiving and I will pay my vows. What is the next word?
Wokovu hutoka kwa Bwana.
And the salvation comes from the Lord.
Bwana akasema na yule samaki,
God spoke to a snake, a fish,
naye akamtapika Yona pwani.
and he vomited Jonah. That situation you are in, when you pay vows, when you give your vow back to God, and when you try your best to be able to give a thanksgiving offering unto God, there will be no anything that will stop God. He will command that situation you are in, and that situation is going to vomit you. And whatever thing that you have been swallowed, kama umemezwa kwa umaskini, kama umemezwa kwa ufukara, kama ni laana za ukoo, he shall vomit you back. I say he shall vomit you. He shall vomit you in the name of Jesus. God will speak to your condition. God will speak to your situation, and he shall bow before mighty God. He spoke to the fish and commanded the fish. That is not a man that you can swallow, because he has thanksgiving and he's ready to pay his vows. Hey, thanksgiving and a vow will move the heart of God. Hautakaa katika matatizo yako miaka yote. Jifunze kushukuru. Jifunze kulipa nadhiri zako. God is able to speak to any condition you are in, in your marriage, in your business. God is about to speak to it. This December ambayo inaanza na inaelekea kuisha, ukikamilisha mwaka huu, neema ya Mungu inakuja kuangukia mwaka ujao. Unaenda kuona mambo makuu ambayo Mungu anatarajia kuyafanya maishani katika jina la Yesu. Hey! It shall happen to you. It shall happen to you. Pay your vows. Some of you, you told God, from today, as I'm getting saved, I shall follow you all the days of my life. I shall serve you. And you stopped serving God. You now tell God, nikipata nafasi nitakuja. The devil is a liar. Ukipata nafasi ndio utaenda. There is power in thanking God. The moment God had Jonah prayed, if you look at the prayer of Jonah, was prophetic prayers. Yani ako kwa shida, lakini aliomba kana kwamba ametoka ndani. Hiyo ndio inaitwa prophetic. Ako kwa shimo la uharibifu, lakini anaomba kana kwamba amefunguliwa. Nasema sasa ninaenda kukutolea thanksgiving and I'm going to pay all my vows. Look into your life. Any place you have placed a vow, please pay your vow. Any corner you have placed a vow has power to disconnect you from the relation of God the Father and as a son to God. A vow. Don't forget. I said one day there are four things that if you don't fulfill them, they may have a problem with you in the future. One, if you die without salvation, you may have a problem in the future. Two, if you cannot forgive anybody and you die like that, you have a problem. Number three, if you cannot pay your vows, you have a problem. Number four, if you cannot give your tithes, you have a problem. Those four things are connected to the link of relationship between God as a father and you as a son or a daughter. Hizo vitu vinne, I don't want you to play games na hivi watu wa dini wanakuambia, so long as you have Christ, you are okay. You have Christ, but obey the word of God and follow the protocols and principles and the kingdom, and God shall receive you back. Hallelujah. Obey God. Pay your vows. Pay your tithes. Pay your tithes to God. Obey God. Hizo vitu vinne vina uwezo.
Kufa dunia hii unaendanga kanisa lakini haujaokoka, mazee uko kwa shida. Kama uko hapa hujaokoka, you are not saved, lift up your hand. Let me pray for you. Please, quickly. Lift up your hand to heaven. There is no need to sit in the service like this and you are not born again. Born again is a privilege. It's not just a blessing. It's not an opportunity. It's beyond. It's a privilege. You are not born again. Lift up your hand to heaven. Let me pray. I want to bless you. Anyone here, hear the sound of my voice? Are you born again? Look at your neighbor. Tell your neighbor, are you born again? If the person says yes, look at their eyes and look at them and tell them, are you sure? Are you sure? Are you sure? You must be born again. Tell somebody, you must be born again. It is a must. God will continue to give you common grace. There is what we call common grace and special grace. There is common grace. There is special grace. Are we together? Why are you sitting like this? Mvua imenyesha. Oh, maybe the world is sinking. She's thinking how powerful God is. Thanksgiving and pay your vows. Where did you put your vows? And you have not paid. What is it that you promised God and you have not fulfilled? Some of you say, Mungu ukinisaidia nikiolewa, yes, nitakutumikia sitawacha. Ulipoolewa, ulianza kwenda kanisani late. Observe them. Those boys that na girls ambao wanarukaruka kila siku wako kanisani every day. When they marry, Sunday hiyo utaona kanisa. Okay, tunaamini kwamba mmeenda honeymoon. Tunaamini hivyo kwamba mmeenda honeymoon, haina shida. Lakini mkirudi mnatakana kurauka tena. Sio mkuje late. Kwenda kuabudu Mungu na kufanyia Mungu si vita. Kwenda evangelism ndio vita. Kufanya prayer wars hiyo ni vita vya maombi, lakini kwenda kuabudu si vita. Kwenda kwa vita ndio maandiko inasema mtu akiwa ameoa akae, asije kwa vita, akae kwa siku kadhaa, ndio hiyo inaitwa honeymoon. Lakini nyinyi mnaenda mpaka mnaenda kabisa. Nitakuja ibada ya pili, hata mnaacha ya pili, sasa mnaanza kuja ile ya jioni, ile ya mwisho. Nitakuja ibada ya tatu. Alafu nitaanza kuruka. Sunday hii hayuko. Bwana amepata business contact connection Dubai. Sasa hayuko. Sasa hii vitu vitawasumbua. Ulianza na Mungu vizuri, maliza na Mungu. Ulianza na Mungu, maliza. Principles zako usikatishe. The way you have served God when you are a young person, I know there are some things are going to change when you marry. Some responsibilities are on you now. Hii mambo ya kurukaruka na kwenda kula kwa wapendwa utaacha. Yeah, because when you are young, it's very easy. Wewe urukaruke kanisani, hauwezi kutaka kupika. Vijana wengi hawapikangi kwao. They don't cook because they are not responsible. They jump, they jump, seriously. But when the time to eat comes, wanaenda kwa wapendwa. They one another, they meet there. Brother, nimekutembelea. Sasa ndugu, kwa sababu amefundishwa mambo ya kiroho, asema wacha tutengeneze kitu tukule. Sasa unakula hapo kwa ndugu mwenzako, kesho unakula hapo na hujui kwamba hata yeye ana hustle kama wewe. Hata ni ndugu katika Bwana. Kunywa chai yake, chai ambayo alikuwa amepanga atakunywa siku tatu. Sasa unakunywa, unakunywa, unasahau. Na vijana wengine wa kiume wako na tabia ya kukaa kwa wasichana. Ule msichana, maana msichana mara nyingi anapikanga. Wasichana mara nyingi hawakuli kwa nini? Ukipata msichana anakula kwa vibanda ni moja moja. Wengi huwa wanapika kwao. Vijana hawa wa kiume wanapitia hapo. Dada ubarikiwe. Bwana ni mwema. Amen. Amemtembelea.
Sasa huyo dada lazima atapika wakule, tapika wakule. Tabia mbovu kweli hiyo. Alafu wanailea, wanafikiria ni nzuri. Bad habit. How can you young man, mtu kama huyu sasa tunataka kumpaka mafuta. Akaenge kwa msichana ati anamtembelea ati wanani. Si fiancé wake. Unatembelea ya nini? Ati kwa sababu mnafanya pamoja, ati ofisi moja. Hakuna vitu kama hiyo, hiyo ni ujinga, itawasumbua anytime mtaanguka kwa dhambi. I'm telling you. Yeah, mimi nawaambia, mimi hivi vitu ninajua. Mimi ni baba sahi. Nina neema ya kufundisha vijana. Hiyo vitu mnafikiri, mimi nimeamua, nimejazwa roho, sijui na nini. Anytime huyo msichana atakukalia mibaya uone mapacha kwisha. Keyboard utasahau kama ulikuwa unapiga keyboard. Utasahau. Yeah. Alafu mvua itaanza kunyesha na magari ikosekane na stima ipotee. Na iwe masaa imeenda. Sasa ndugu utafanyaje? Sisi ni wandugu tu. Na unajua mnafanya naye. Sasa wawezi kukutupa we peke yake ndio unamjua. Amekutembelea. Ungeenda kuomba rafiki hapo, ameenda, unaenda kwa huyo ndugu hapo rafiki naye ana mke na ana room moja. Shida hiyo ndugu yangu Jared, shida. Wapi ile mzee ya kanisa? Wewe nataka uangalia vijana sana. Kuanzia leo wachunguze kabisa. Pana kutembeleana hivyo hivyo ataharibu huduma hapa. Mambo itaharibika. Hawa wanataka uangalie. Na msiniambie mbona mnanichunguza? Unachunguzwa. Kwa sababu maandiko nasema sisi ni mawatchman kwa wenzetu. We are watchmen of one another. We want to help you young people. We want to help you. We want to be with you. We want to support you. We want to stand with you. We want to back up your point. We must watch over you. We must watch over your movement. Why? Because we are responsible. When you fail, we have failed. When you are wounded, we are wounded. Therefore, we have to look at you. Yeah, we have to look at you. Nani ambaye amenikasirikia? Tayo sasa vile umeongea hivi, mimi naona hii kanisa nitatoka toka. Ukitoka shetani moja ametoka, malaika 10 wataingia. Wewe enda ufanyie ujinga kwingine, lakini ukitaka Mungu tafuta, inawezekana. Si mimi nilifanya na nikapata. Mimi nilala kwa nyumba moja na mwanamke ambaye si mke wangu na sikulala naye. Wengine hapa mnasema haiwezekani mwanamke na mwanaume. Kama umeokoka inawezekana. Kama una kichwa cha Mungu inawezekana. Lakini kama uko ovyo ovyo haiwezekani. Haiwezekani. Ya. Unaweza kujipata kwa mazingira kama hiyo, utafanya nini? So ni vizuri kuokoka. Ni vizuri kujazwa roho na ni vizuri kuwa na misimamo pia. Maana hii mambo ya kuingia ingia kwa wanawake wanaume ovyo ovyo, hii pia ndio imeleta shida. Shida nyingi zenye ninatatua kwa maisha wa mama, wazee, vijana, watu wazee, nyingi ziliingia wakiwa vijana. Na unakuta 85% ya problem zao zimechangiwa kupitia kwa ngono. Sasa mpaka niwaambie mapema, kitu ambao Mungu amekupatia ya heshima unapeana ovyo ovyo. Thank God. Mshukuru Mungu na mwili wako. Mshukuru Mungu na mikono. Mshukuru Mungu na kila kiungo. Peana kwa heshima, usipeane kwa madharau dharau hivyo na ovyo ovyo na kuharibiwa na mambo yako kukosa mwelekeo. Na kuwa msichana mdogo, miaka yako inakaa kama ni miaka 20 na kumbe mwenyewe una bure kabisa. Mungu atusaidie. Bwana akutetee. Wengi wako namna hiyo. Nakuombea Mungu akuponye. Nasema nakuombea Mungu akuponye. Mabinti mlio hapa, mkitafuta Mungu atawaonekania mbele. Wako vijana wameokoka, wako vijana wanamaanisha, wako vijana wana neema ya Mungu, wako vijana ambao malango ya mbinguni haitawatema na hata dunia haitawakataa. Wale vijana wataamriwa na Mungu, watakutana na wewe katika pulpit, watakutana na wewe kanisani, watakutana na wewe katika madhabahu, na watasimama na wewe, na watakaa na wewe, na wataoana na wewe kwa heshima, na watu wa Mungu wataback up, na wewe utabarikiwa na Future yako itakuwa na matumaini. Wacha hii mambo ya kufuatafuatana hawa sijui nini nini nini. Kama mwanaume haogopi Mungu, kama wewe ni msichana, tupa yeye. Nimekupa ruhusa. If you have a girlfriend who doesn't fear God, a man who doesn't fear God, drop them. I am telling you as a father, they will bring a big problem in your life. Remember, I am a prophet. Oh. Any man that want to marry you, but he doesn't fear God, if you tell the person, let's go to our church, anakuambia hiyo vitu mimi siamini hiyo, drop the person. That person has nothing to do with you. You are the light, he is darkness. Maandiko yanasema nuru na giza haviwezi kwenda. Na kama mmeshaoana na amekubali kukaa na wewe na wewe umeokoka, usimwache. Endelea kumwombea kama vile umekutana na Kristo, ukiwa ameokoka atakutana na yeye. Kupitia kwako huenda akafanikiwa. Lakini kama bado wale bado mwangaliane, wale bado na kina nani? Wale bado mko kwa nafasi nzuri ya kufanya maamuzi vizuri. Hallelujah. Mko nafasi nzuri ya kufanya maamuzi vizuri. Amen. Kwa hivyo, what do I mean? Thank God with everything you have. Thank God. Voice yako, thank God. Your mouth, thank God. Na hiyo kinywa chako usizungumze maneno pepe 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 pepe, maneno utakuwa hutumii vizuri. Shukuru Mungu na maneno ya kinywa chako. Shukuru vizuri. Mwamini Mungu na maneno ya kinywa chako yawe ya heshima. Kubarike, uwe na kibali. Pere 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 pere. Unajua yule, unajua niliona vitu vyake vilibebwa, viko kwa nyumba ya fulani. Kwa hivyo naona ni wapenzi. Hao ni wapenzi kabisa. Hao wanakwenda pamoja. In fact, watamaliza kanisa nzima. Yote itaisha, kanisa itaisha. Sikiliza. Pere pere, mwacha nayo. Fanya hivi. Kinywa changu. Maneno ya kinywa changu. Tuendelee, eh?
Neno kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Ya kinywa changu. Wacha maneno yanayoitwa mdomokaya. Kanisani mdomokaya, wacha nao. Kuangusha wandugu na wadada ovyo ovyo na kuuana ovyo ovyo. Vile nilimuona na vile namwangalia naona ameisha. Wewe ndio umeisha. So wewe ndio umemuona. Na kuna ndugu hapa aliniambia, na vile huwa ninyi mnaona, hata vile mnasemanga kwamba vile mtu anaona, mi vile naona. Na nikasema ni sawa, ni kweli unaweza ona kwa sababu tumejaliwa lakini maandiko haijasema kuona. Maandiko inasema kama vile mtu afikiriavyo ndivyo alivyo, sio aonavyo. Unaweza ona, pengine unaona vizuri. Hallelujah. But hiyo kitu uko ndani, ukiwa na hiyo mambo mawili katika maeneo za maisha, hiyo mambo uponyaji utatokea. Kwa ndoa yako utatokea. Kazi ya mikono yako itabarikiwa. Hallelujah. Mche Mungu, atakutetea. Atatetea watoto wako. Yeah. Mambo mengi yanafanyika saa hii in life. So many things and targets. People are being targeted. But I pray that God will favor you. God will favor you. Because of the grace, God will favor us. He will favor us. We are not perfect. I'm warning you. And I have also sons and daughters. Don't forget that I have a big son sitting behind there. Eh? He's a son. And I have a big girl ambaye saa hii anaweza olewa. Eh? Mtoto ya form 4 ni mdogo. So wale ambao ni wasichana na vijana mseme na anaongea anatuonya, kwani ana mtoto? Ni naye. Na watoto wake, mbona huyo kijana alipatia ule mimba? Nani? Ulimwona nani? Uliwahi jiona mwingine? Uliona nani? Vile nawaonya hivi ndio vile nawaonya wao kwa meza. Yes.
Mimi nilitembea nilikosa girlfriend. Sasa kwa nini nizae mtoto akuwe na girlfriend? Girlfriend watakuwa ni hawa akina Sharon na akina nani hawa, vile wanatembea nao wakifanya mambo ya movie, wakutengeneza. Hiyo ndio friendship yenye ninataka. Lakini ile friendship ati wamekaa pahali ati sijui kijana anategemea kitanda, hata pajama ile costume, ile ina pant bado ni yangu. Ati na yeye ati ako na msichana amemlalia kichwa. Bure kabisa, hiyo umeisha. Hiyo huwezi faulu. Wewe msichana atakulaliaje kichwa akitegemea ati sasa wewe unamuongoza na wewe unategemea wazazi wako? Marriage is for men. What are you planning? Unajua sasa tunatengeneza ndio huko mbele tuoane. Mnatengeneza huko mbele muoane. Sisi tumeona. Sasa ndugu yangu, mimi haya mambo nawaambia itawasaidia. Nina watoto na nina watoto wa kiroho pia. Nina mapasta ambao walikuwa ovyo, wakiombea watu wanashika matiti. Baba, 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 kwa matiti. Unajua mtumishi wa Mungu anaruhusiwa kufanya chochote, kuwekea mikono hawa wamama wazee, inategemewa, inaaminika kwamba ako na neema ya Mungu anafanya. Lakini sasa hata kama tuna neema ni vizuri kuepuka. Usiangalie mama, unaombea mama unaweka kwa matiti na wewe ni mwanaume, baba, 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 in Jesus name, na hii matiti tu ndio mkono umekatalia hapa kwa kifua. In Jesus name, au unapeleka mkono mpaka hapa kwa tumbo. Wewe unafikiria yeye huyo mwanamke ni kama wewe? Vile unafanya namna hiyo, yeye ameanza kufikiria ako hivi, lakini anafikiria mengine. Anaona huyu sasa naye anaanza nini? Unaona? Sasa wewe unasema kwa jina toka kwa jina la Yesu, yeye mwenyewe kwa moyo anasema ni wewe ndio utoke. Toka. Vinatendeka hivi tuko. Nenda Nigeria, nenda Ghana, nenda hapa Nairobi, hapa Mombasa. Vituko vingi, na wadada nao wamependa hiyo. Hapo ndio utapata wadada wengi sana wamepanga laini. Sana sana hao warembo rembo wengi wamepanga laini, maana wanapenda kushikwa. Nabii wa Mungu amshike matiti. Shame of you. Hiyo maandiko yanasema aibu yao ndio utukufu wao. Huwa iko hivyo. Mimi najua mtumishi wa Mungu ambaye hapa East Africa alikuwa kama bonke, alimove crowd kama bonke. I know his name. And I have sat with him in Tanzania. Tukakula. I know him. Big man. As I'm talking to you, he cannot even command a crowd kama hii. Only his wife. Because akienda Nairobi, ana girlfriend huko. Akienda Nakuru, ako na girlfriend kule. Akija Mombasa, ako na girlfriend kule. Dodoma, ako na girlfriend. Dar es Salaam, ako na girlfriend. Mbeya, ako na girlfriend. Sasa mke wake ndiye alibaki kanisa. Na mke ameshika church. Lakini huyu nabii alienda mali akakutana na apostle mwingine Mkikuyu hapa Kenya, akamtega. Badala ya girlfriend akamtumia mke wake. So alipoenda ati alikuwa na mke wake, basi yule bishop naye kwa sababu ni wa Kikuyu, Mungu amewajalia na neema ya kuhitaji hela. Yeye Mkikuyu kila kitu anaangalia, anaona kama hapa kama si lazima tukosane, ni pesa nikipata kila kitu itakuwa sawa. Sasa akaenda, mke akamtumia message. Saa ile ambao wanaingia kwa bed, akamtumia message. Mzee akaingia. When the man came in, he said, hey, Apostle, so this is how you have been doing, eh? All these years, hey, the world must hear this. The man of God said, no, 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 no. And because they knew he's a millionaire, so the man of the, oh, jamaa akaweka mkono, nipe kitu ninyamaze. Si huyu ni mke wangu, nipe kitu, mimi na mke wangu tutanyamaza, haina shida. Mke wake akasema, na huyu mzee akasema, tafuta milioni 3. Jamaa akasema, sasa milioni 3 watu wa Mungu, nilikuwa nimekuja hapa. Akasema, hey, hii ndio tabia yenye wewe unafanya, wakesa wachungaji wakikualika, wewe wanakupatia wa host, hivi ndio unaenda nao. Tafuta milioni 3, leta milioni 2. Wakamkaza mpaka akatoa 900,000. Kitoa 900,000, chomoa 900,000. Sasa wahubiri wapumbavu watachomolewa namna hiyo. Watakutana na macruel. Ule pia naye ni mjanja wa upande wa hela.
Anaangalia, anaweza uza mke wake pate hela. Aliniambia hivyo. Niambia Apostle, mimi I can release my wife if we have money. If it is money, I will get it. But mke hakumsikia. Kama ni mimi mke nikisikia hiyo, nitaanza kutafuta mbinu yenye vile nitapata pesa kwake na nikatishe uhusiano wa hiyo ndoa. Sababu mtu atakuuza kwa sababu ya pesa. Eh? Terrible. It is terrible. People go through hard time, many challenges. But God will favor us. Why? Because we have decided to be a true worshipers. Thank God, thank people, appreciate people, and use everything you have for God's glory. Use it for respect. Use it for honor. Praise God. Thank God in every circumstances. Anything ambayo imeswallow mali yako, imeswallow ndoa yako, imeswallow, ukiwa na hizo vitu viwili unaweza kutoka ndani. Unaweza kutoka ndani. Kuna mahali pengine tena maandiko yanasema in Job 20 verse 15. Biblia inasema hata kama amemeza mali, amemeza utajiri, amemeza mali yako, ataitapika. God will make sure ametapika ile vitu. Na mimi nataka niwatangazie watu kadhaa hapa. Let me announce to you some of the things ambazo zimekuwa ni battle, zimekuwa ni challenge in your marriage, in your family, in your life. Whatever has been behind, they will release it. I say they will release it anytime. As we are talking now, there are things taking place in the realm of the spirit. Hapa kuna watu wana ushuhuda tayari. Kuna watu wana ushuhuda tayari. Even out of this seminar, kuna watu wana ushuhuda tayari. And I thank God for that. So sasa nikisimama na kusema mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Angalia. Angalia hawa. Sikia. Mbona mnaimbia chini hivi?
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana, shukuru.
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana
Fadhili zake.
ni za milele.
Shukuruni Bwana
Shukuruni Bwana
kwa kuwa yu mwema.
ni mwema kwa milele.
Shukuruni Bwana wa mabwana,
Zake ni za milele.
amefanya mambo makubwa,
Za milele,
ametenda mambo ya ajabu,
za milele,
Fadhili zake ni za
mwezi na nyota usiku.
zake ni za milele.
Twende, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake.
ni za milele.
Haya, haya, twende, twende. Mshukuru.
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwambie mtu amshukuru Bwana. Mpe mtu high five, mwambie thank God, thank God. In everything, thank God. Hallelujah. In everything, thank God. Thank God. You may be seated. One man was restored because of thanksgiving. The Bible said there were 10 lepers. Wenye ukoma 10 wamemwona Yesu wakasema, mwana wa Daudi turehemu. Akasema nenda mkajionyeshe. Kwa nini? Kwa makuhani. Mtende vile Musa alivyowaamuru. And the Bible says when they went there, one of them began to see a changes in their life, and he returned. And the Bible says he was a Samaritan man.
So he came back to Jesus and he said, Father, thank you. Thank you, for I see a sign of healing. Thank you. And Jesus said, where are the 9? You people, you are 10. Where are the 9? Were you not 10? And Jesus said, your faith. Somebody say, my faith. He said, your faith has made you whole. Your faith. So let me ask you, what about the 9 people? Were they restored? Eh? So what is it that perfected the healing of this Samaritan man? Thanksgiving. You see that? Please learn to appreciate. Learn to appreciate. Don't waste your days without appreciation. Everything you do with the day that the Lord has given to you, let that thing glorify and thank God because of the opportunity that God has given to you to live in this life, to walk around this life, to do whatever you are doing. Appreciate Almighty God. Hallelujah. Hata kama ni ndoa shukuru, hata kama ni mtoto shukuru, hata kama ni kazi shukuru, hata kama ni miaka umeishi, umegonjeka ukaponywa, shukuru Mungu katika kila jambo. Doors will open for you. Miracles will be connected to you. Why? Because you have a heart of gratitude. Sawa sawa? Una moyo wa nini? Because unashukuru, lazima tutafanya nini? Tutafurahia. Tutaona matunda ambayo Mungu. Hata mimi nataka nimshukuru huyu jamaa. Nataka nimshukuru nani? Anakuja hapa akasimama na sisi, amecheza keyboard, amecheza keyboard, amecheza keyboard mpaka leo bado anacheza. Eh? Hata mimi nataka nifanye nini? Na ataendelea. Hey, umesikia? Na ataendelea. Na ataendelea. Tukiimba bila keyboard inasikikaje? Hebu tuimbe bila keyboard. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Bwana wa mabwana uinuliwe. E Bwana. Haya, hebu tuimbe na keyboard tena tusikie. Eh? Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Bwana wa mabwana uinuliwe. E Bwana na majeshi leo uinuliwe.
Mabwana leo inuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe,
Sikia, sikia. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Bwana wa mabwana uinuliwe Yahweh.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe,
Sikia, sikia. Bwana wa majeshi Yesu uinuliwe. Bwana wa mabwana uinuliwe.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Tunamwabudu Bwana, tunamwimbia Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamwimbia Yahweh.
Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yahweh. Come on, come on.
Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu.
Aya, aya, mimi najua unataka uendelee, lakini keti kidogo. Sasa si unaona shukurani zitafanya mambo. Hata sisi tukimshukuru, hata alisema ataendelea. Juzi niliwapatia fare. Ulipata fare yako? Ehe, nilipeananga fare wale wanaimba hapo wapate fare. Mbona unaniangalia ni kama kwamba hujui? Wewe hukupata? Ni vile uko na pikipiki. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Kumbe ako na nini miguu tayari. Lakini anahitaji mafuta. Lakini anahitaji mafuta. God will heal your marriages. God will heal your business. God will favor your children. God will open doors for you. You shall be restored. You shall be favored because of thanksgiving and vow payment to Almighty God. He shall deliver you. Everything shall be all right with your life.
I want to speak a prophetic word over every one of you. And I believe that by the grace of God, this one is going to open doors for you. And you are going to be linked in, and favor is going to fall upon your life. You see, we need favor in everything. Even those of you that are fighting in marriage, you just need favor. Those of you that struggle in business, you just need favor. Those of you that, one day, I did not have money to travel. I went to Kisumu. Don't get tired, just stand. It's a very short story. I went to Kisumu, a ministry, and I preached in the service the whole week. And on Sunday was climax. There was supposed to be a service like this, and then revival, we finish it. So a service like this in Kisumu, I was hosted with a bishop. While we are praying, the word of knowledge came. Hata hapa likija pengine wengine mtaanza kunichukia sijui. The word of knowledge came. I started to call people. So and so there is this and this. Come. So and so there is this and this. Kisumu. And when I did that, I had a woman. She's bitter. And then I said, there is a woman behind there. You have a problem. Your problem is that you have not forgiven the person wronged you for a long time now. You have not forgiven the person. The problem you have, not forgiving, has blocked your ways to get connected to a blessing. God wants you to forgive so that you can connect that blessing. And that woman fall down among the people there. And they carried her crying. They joined her. Kwa wale watu walikuwa kwa madhabahu. Then I was praying for these people, praying for these people, and then this one, the Lord revealed to me the reason why she has not forgiven. What was the problem? So it was so deep in privacy, confidential, that I was not able to disclose on the altar. So I told the father, the father of the house, Bishop, this one should see me in the office as I go to the office after the service. This is what happened. The man brought this lady, and I talked to the lady. Why have you not forgiven? The lady told me, the person that I have not forgiven because it is so painful. Then I said, you need to forgive the person so that you can be free. The Lord revealed to me that the problem is a case of rapist. You are raped. That's why I didn't want to say it on the altar. Do you know if you are a preacher and you stand here and you talk to this lady and you tell this lady, somebody has raped you and this is why you have this problem. Do you know everybody here will know that she was raped? And even those people that were planning to marry her, they will not marry her because she was raped. You didn't hear the man of God said she was raped. So that's how we destroy the service. I reveal to you again, God does not manifest the weak points of people. He hides. He knows how to cover our shame. You see, like this thing, if you remove this one, everybody will see what is behind. Eh? But if you cover, you see this cover, it covers, you may not know. This man is standing here. How many of you, if you look at this angle, you see, you know whether the man is a lame person or maybe he's not a lame person. This man, you may not know if he's a lame person or maybe he's a crippled boy. It's not to you. I'm just using an example. You see? So this one, if he's a cripple, this one can cover. You may not see the cripple. Okay? So this is what God do. God hides our weaker point and reveals our strength. Why? Because we cannot build one another with the weak points. So if you are helping one another, don't look at the mistake. Look at the positive areas. But there are some mistakes. If you cannot help them to overcome them, dump them and leave them alone. Because it will frustrate your life to where you are going. You didn't say amen because you are a mistake yourself. You need to say amen. Yeah. So this man, The woman said, yeah, I was raped. I was raped. He's a girl. He's a young girl with a one daughter. She said, I was raped. And then I told the girl, you need to look, take a phone, call the person, forgive the person. He said, there is no need to call the person because the person was in the service. I said, okay, if the person was in the service, that is a good thing. You can read the person now and greet the person, forgive the person. He said, even now, I can get the person. I said, you can bring the person. She said, yes. That person that raped me and produced this child and made me bitter 3 years ago, that person is here. I can get the person. I said, okay. Can you bring the person here in the office? So when we go revival service, everybody's free. She said, yes, let me go. She went out. In 5 minutes, she came with a bishop who is her father biological. Is a bishop who invited me, and at the same time is the biological father of this daughter. And I say, why have you come with a man of God? She said, this is a man. Bitterly. A lady. She said, this is a man. This one, you are your father. He said, yeah, it's my biological father. He's the one that raped me. The man looked down. Remember, he's the one who invited me. They are paying my hotel, my food, and everything. And remember that Kenyan pastors are not like Nigerian or other people. Kenyan pastors, if they host you, they don't pay everything. They want you to be ministering this, and they gather money from people, and they go and pay. Oh, mgeni wetu hajakula lunch, tumlipie hoteli, tumlipie, watu wanato. Ndio wanaenda wanafanya. Hivyo ndio vile huwa wanafanya majority ya wahubiri hapa Kenya. Sasa huyo pia alifanya hivyo. So that's what unfortunate. Remember, from Tuesday, that is Sunday, they have never paid anything in the hotel. Food I have eaten, they have never paid. Accommodation, they have not paid. Now Sunday is the day climax where they are planning to go on Monday morning and clear everything. Now on Sunday this afternoon, mlipuko ikatokea. Then the bishop looked at me and he said, sir, why did you reveal such a thing to this man, woman? I said, I didn't know you are the one. Oh. I didn't know you are the one. I only know that the woman was raped, and I didn't know if I can find the person. I cannot reveal this matter. She just brought to you. Are you the one? The man said, I'm the one. But I'm sorry. It's a devil. I said, okay, hold your hand. I pray for Bishop and his daughter. And it looked like everything is okay now. And then I have to, to go to the hotel and wait evening. Somebody will come and pick me. Two pastors used to come and pick me. So when I went to the hotel, I waited. I waited. No call, no anybody. 6, 7, 8 p.m., 9 p.m. I went to bed. I went down there. Can I get food? The man said, no. The bishop called. He said, you should not order here. You know how they will not pay for today. In the morning, I should clear myself. He said, I should pay myself. Bishop called and he said, the man will clear everything himself. Remember, I didn't have anything. No money. So this is a true story. Happened to me in Kisumu. I walked out from the hotel with my briefcase. I always put on well, whether I have money or not. Put on well. I went to the bus. I told the bus I'm going to Mombasa. Then I entered the bus. There was a man who was writing. I didn't find the bus to Mombasa. I found the bus to Nairobi and then Mombasa. So the one for Mombasa have ended. So now I entered in Nairobi. The man was collecting. A man was collecting, conductor was collecting money. And he saw me, he said, sir, how are you? You're welcome. Then I sat inside the vehicle. Sit.
He collected money from people. When he comes where I am, anajiegelea hapo, ananiongelesha. Hey, sir. Anachukua za wengine, ananiambia, sir, you did a very good thing. Ulinisaidia juzi hapo Ahero. Hapo Ahero, nakwambia afande, nilikuwa nimepitia shida. Ana collect za watu, lakini zangu no collection. Ananirefer kwa a certain police officer who aliyemsaidia. Mimi nikanyamaza. Anasema sasa afande, unaelekea wapi leo? Nikasema naenda Nairobi. Anasema basi, wewe enda tu. He didn't collect anything from me. I was talking about favor. That is favor. I tried to ask him which area. He said, ah, afande wewe unasahau. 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 That's how I traveled to Nairobi. When I went to Nairobi, how many of you know Coast Bus? The one for Mombasa. The people there, are they Christian? These preachers that usually preach on the road, what, in the buses, have you ever seen them in that bus? Okay, in those days, I entered in their office. I want to go to Mombasa and I don't have money. They looked at me. They said, where Mombasa? I said, Mwembe Tayari, in town. They said, okay, you don't have money. I said, yeah, I don't have money. If I get money, once I land, I will give you, I will leave my briefcase. If you look at my briefcase and everything inside, it's more than this 1,500. It's a lot of money. So I will leave everything. I'll go like this. I'll come with the 1,500. I'll pay. You people, you will get it. He said, okay, no problem. They write a receipt. Coast bus people. This Arabic. Ni Arabu ama nini? They write a receipt. I went, I entered there. Tukikuja Mtito Andei, everybody go and eat. They told me, sir, come, let's go and eat. When I sat there, chicken. I don't eat on the road. I eat chicken. Chicken. So we go back. We reach Mwembe Tayari. I said, okay, now I'm leaving. The driver is telling the conductor, leave that pastor. That man is a pastor. Leave him. Don't collect anything. Let him go. Don't collect anything. Just bless him. Where are you going? I'm crossing to the other side in Ukunda. Oh, this is money. They gave me 200 shillings. They say you can use for fare. I am favored. So naweza nikawachosha na testimony za aina hizo. Ni nyingi zile nimepata, lakini it shall be your portion too. You shall be favored. You shall get it. Lift up your hand to heaven. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka
Kwako Yesu.
Twende twende. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Bali ni watoka kwako Yesu.
Mwambie Mungu tena, nainua.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu.
Inua tena.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu.
Yesu wangu, Yesu wangu, umeniponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu,
Na mimi nitakushukuru.
You for every one of us, Lord. Thank you for the word that the power of thanksgiving, that when we give thanks, we provoke the heart of God for a blessing. Lord, when we give thanks, we encounter with you in the area of blessing. And I pray that we are going to be gratitude people, men and women that are full of appreciation. We thank you because of the day you have given to us. We thank you because of the opportunity to serve you again. We thank you because of the grace to live again today. We appreciate the ages and the years we have become now. You are Ebenezer unto us. You are Ebenezer. This far you have brought us, O God. We thank you. We bless you, Father. Bless every man of every one of us. Bless every marriage, O God. Bless every business in this place. In the name of Jesus, we appreciate. We appreciate. We appreciate. Tell God you appreciate. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord for giving you opportunity to live again. Thank God because of life. Thank God because of the opportunity to serve. Thank God because of your marriage. Many marriages have hit the rock. But by God's grace, appreciate the Lord. Shandala Kanta. That small business you are doing, appreciate the Lord. Thank God because of that child. Thank God because of the year. Siku zimebakia chache umalize mwaka. Mshukuru Bwana akupe neema ya kumaliza mwaka. Kazi kidogo ambayo umejaliwa, mshukuru Bwana. Bwana akusaidie. Bwana Yesu akutetee. Taka asante Yesu. Zaidi ya kila kitu, wewe ni Bwana. Wewe ni Mwokozi. Bariki kila mmoja wetu. Kutana na kila mmoja wetu. Tupe neema ya kawaida, isiyo ya kawaida. Oh, hallelujah. Jesus. Have your way and touch your people. Ponya mioyo yetu kama vile ulivyoponya wenye ukoma. Okoa maisha ya mtu hapa vile ulivyookoa, vile ulivyoponya maisha ya Noa, maisha ya Jona. Samaki akamtapika. Na waombea watu wako, kila ambacho kimemeza mambo yao kiweze kuachilia, kila ambacho kimezuia biashara zao kiachilie jioni ya leo. Kuna mtu anataka capital ya kuanza biashara, inaamrisha itapikwa jioni ya leo.
Amen.
Kuna mtu anataka uponyaji, naamrisha uzima katika maisha yake jioni ya leo. Anayetaka hela ya kusafiri, pokea neema, pokea kibali. Waunganishe watu wako na baraka. Watu wako wabarikiwe kutoka na kuingia, in the mighty name of Jesus.